Tunasema kwa hali hiyo, kwa mtu kutumia vyakula vyenye vinywaji vyenye asili ya gesi, basi vina hatari ya kushusha au kupunguza kiwango cha homoni inayoitwa testosterone, ambayo ni homoni ya kiume. Lakini wa adada alhayawanati almanawi, na kupunguza na kuua idadi au hisabu ya zile chromosomes, vimelea halisi vinavyopatikana ndani ya mbegu za kiume, jambo ambalo fatakhfiqu amaliyat alintisabi lada arrajul, basi kwa hali hiyo huathiri kwa kiwango kikubwa kabisa utendaji wa mwanamume anapokuwa katika bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Kwa hiyo hata vinywaji tunavyokunywa ambavyo ndani yake vina gesi, tutumie umakini mkubwa katika kutazama ili tusijikute tunaingia katika mashaka na athari ambayo ilikuwa kubwa. Allah tabaraka wa taala atunusuru na atuepushie na kutuondoshea athari na mashaka hayo biidhnillahi alkarim. Tusemeni amin, tusemeni amin, tusemeni tena amin. Katika hali za namna hiyo Allah tabaraka wa taala tujalie kila la kheri. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni katika baadhi ya vyakula ambavyo vina hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kuna halibu soya. Ndugu zangu, kuna kina mama huwa wanapika maharage. Katika sisi nani ambaye hajawahi kula maharage? Mimi napenda sana kula maharage na ni wa kwanza. Nani mwingine anasema mimi huwa napenda sana kula maharage? Jamani, tupo wengi eh? Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwangu mimi kama sijala maharage sijaona raha. Wake zangu wanajua hilo. Wake zangu wanajua hilo. Nasema wake zangu. Sasa wewe bakia na mke mmoja unakaa muoga muoga tu. Mimi ninao wawili alhamdulillah. Al-akhi Sheikh Saimu anaye wawili. Sheikh Sabasib El Kubra. Mathna mathna tu. Ndio mambo yako hivi. Sasa wewe ogopa ogopa. Sheikh Anwar unasemaje? Kamoja tu Sheikh bwana, ongeza bwana, wanawake wamejazana. Tuseme la ilaha illa Allah. Sheikh Yahya nao wawili mashaallah. Mmoja yupo Oman. Basi kidume kinaruka kinakwenda Oman alafu kinarudi Kenya. Mashaallah. Al-akh Sheikh Mqureish. Mazito kabisa, mambo mazuri. Al-akhi Babsule. Wallahi nasikia faraja sana. Sasa wewe bakia na kamke kamoja. Sheikh Ibrahim unasemaje? Ongeza chuma bwana. Kama shemeji yuko hapa akinuna haisaidii, tutaongeza vyuma tu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Naam. Wake zangu mimi wanajua kama mimi napenda sana maharage, lakini nataka niwaelekezeni nini cha kufanya. Sio maharage tu ili mradi maharage, mtatudhuru. Insha Allah. Sasa haya maharage kuna halibu soya, kwa maana kuna yale maji ya mwanzo ambayo mnayopikia maharage, kuna ule mchuzi wake. Sasa ule mchuzi wake kwa mwanaume ni hatari kidogo, lakini kwa mwanamke ni safi sana. Tunaelewana? Yaani pika, alafu ule mchuzi wake wa mwanzo uchuje vizuri, weka pembeni, alafu kunywa wewe mwanamke, ni hatari sana. Yaani ni safi sana. Tunaita ni zaidi ya Fayajir, ni zaidi ya Viagra kwa utendaji wake. Lakini kwa mwanamume unatuharibia kidogo taratibu. Ndio utakuta siku mwanaume akinywa ule mchuzi atakuwa mzembe mzembe pale nyumbani. Naeleweka vizuri eh? Sote tushapitia hapo. Sasa ni hatari kidogo. Sasa tunasema halibu soya wa huwa mufidu linnisa. Hii supu ya maharage ile ya mwanzoni ni nzuri sana na ina faida kubwa sana kwa kina mama. Kwa nini? Yazidu hormonati al-unthawiya, ina tabia ya kuongeza homoni inayoitwa al-ostrogina, homoni ya kike.
Sawa? Lakini kama mwanamume atakuwa anakula sana utaratibu ule, inawezekana ndio ukamwona mwanamume huyo anakosa ndevu, anaota maziwa. Kuna baadhi ya wanaume wanayo maziwa, hayafikii kama ya wanawake, lakini wanayo kidogo, yana nusu yake basi yana. Wapo baadhi. Sababu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu homoni ya al-estrogen kwa mwanamke ndio inamfanya mwanamke hana ndevu, ndio inamfanya mwanamke anakuwa na matiti, ndio inamfanya mwanamke anakuwa hivyo alivyo laini laini kidogo katika hali, ni homoni ya al-estrogen. Sasa iwapo ile supu au mchuzi ule wa maharage wa mwanzoni una kiwango kikubwa sana cha homoni ya al-estrogen. Sasa kwa mwanamke ni safi sana kutumia ile. Walakinahu inda rijal, lakini mchuzi huu kwa wanamume yusabibu fi inkhifadhi adadi alhayawanati almanawi, kwanza unasababisha kuua baadhi ya chromosomes, vimelea vinavyopatikana katika mbegu za kiume. Kwa hiyo sisi ambao tunatumia maharage tunauliza mara mbili mbili, ulitoa ule mchuzi? Ah, sikutoa, sili mimi hiyo, hatari. Sawa? Lakini kadhalika tena unashusha kiwango hicho shurbatan mubashara, kwa mtu atakayotumia pale kwa pale. Kama annahu yazidu nisbatun hormone al-estrogen al-unthawi, kama jinsi ambavyo ina uwezo wa kurudisha kiuzidisha kiwango cha homoni ya kike, mimma yuaddi ila mashakil lada rajul, jambo ambalo linaweza kuleta athari na mashaka makubwa kwa mwanamume. Sababu homoni ya al-estrogen kwa mwanamume inatakiwa iwepo kwa kiwango kidogo sana, yani bikimiatin dhailatin jiddan, kiwango kidogo sana. Lakini homoni hii kwa mwanamke inatakiwa iwepo kwa kiwango kikubwa sana. Na kama jinsi ambavyo ilivyo kwa mwanamke, homoni ya testosterone inatakiwa iwepo kwa kiwango kidogo sana, lakini kwa mwanamume iwepo kwa kiwango kikubwa sana. Mwanamke mwenye kiwango cha homoni cha testosterone kiwango kikubwa, ndio utamuona mwanamke anatoka ndevu, anaota ndevu. Sio bahati kama wanavyodanganyana baadhi ya wanawake, eti kwa sababu ana ndevu ana bahati sana yule. Ni homoni ya kiume tu zimezidi kwako, ndio maana ukaota ndevu. Wengine wanakwenda mpaka kwa waganga. Mmoja aliwahi kuja kwangu, kanyolewa ndevu mwanamke, anasema shekhe, nataka unitazamie, angalia maneno haya, ndevu zangu ameninyoa, amezipeleka wapi hawa? Sasa ndevu za kwako wewe, alokunyoa akakunyoa wewe, mimi nilimuonea wapi huyo mtu? Alafu anaamini kabisa kwamba kuwa na ndevu ni bahati na ni utajiri kwa mwanamke. Uongo jamani, ni homoni inaitwa testosterone imezidi katika mwili wako, ndio maana unaota ndevu. Na kama itazidi zaidi na maziwa yatapotea, utakuwa huna kabisa kifuani kwa upe, hamna kitu. Na homoni ya testosterone ndio inamfanya mwanaume kuwa jasiri. Kwa hiyo mwanamke huyu utamuona naye anakuwa na ujasiri kidogo, na ndio inamfanya mwanaume kuwa na sauti nene na mfano wa hayo. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu, tuepukane sana na vitu kama hivi. Kwa hiyo ule mchuzi wa maharage wa mwanzo ni mzuri sana kwa mwanamke kwa sababu unatengeneza hamasa, lakini ni hatari sana kwa mwanamume kwa sababu una athari iliyokuwa kubwa kabisa. Ndugu zangu, semina yetu tunakusudia kuimaliza muda mchache tu. Kwa hiyo inshallah kwa leo niseme tutosheke na haya ambayo tutakayokuwa tumeafikisha inshallah. Na inshallah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tusemeni inshallah tutaandaa tena semina nyingine biidhnillah ili kuja kuendelea hapa tulipoishia kwa hurma na utukufu wake Allah. Tusemeni inshallah. Hiyo sasa tutakwenda kuelekezana mambo makubwa sana biidhnillahi alkarim. Unasu yatasaalun, kuna watu wanaulizana katika swala moja bora sana. Hili swala mimi ndo namalizia hapa mada yangu. Majuzi wakati tumetoka msikitini tukiwa na al-akhi Sheikh Anwar pamoja na al-akhi Sheikh Yahya, nikiwa na Al-Akhi Sheikh Abdallah, tukiwa pamoja na Al-Akhi Sheikh Sabasib El-Kubra, kuna maswali yalikuja, na haya maswali mimi nataka niyatolee majibu yake. Tusemeni inshallah, na ninaamini katika jamii itapata faida kubwa. Tusemeni inshallah, na ndipo namalizia katika mada yangu. Tusemeni inshallah. Naam. Sasa swali hili lilokuja na likapatiwa majibu kutoka kwa ulama wa aina mbalimbali. Hal yajuzu laqa farji almar'a au farji zawja? Al-akhi Sheikh Gunda, na kuelekea pagumu kidogo, lakini inshallah naamini ndio mambo tutafanyaje. Inshallah, hivi inafaa kwa mwanamume kupitisha ulimi wake pale katika bahari ambayo isiyo na ufukwe, si ndio hivyo? Sual linapoulizwa sual, basi panachohitajika ni majibu, si ndio? Iwe ndio au sio, lakini yawe majibu, si ndio? Sasa hili ni swali ambalo unasu yatasaalun, watu wanaulizana. Lakini je, inafaa pia kwa mwanamke akatafuna vizuri kabisa kwa mdomo wake ile antena inayonasa mawasiliano? Sual linahitaji jawabu, kweli si kweli ndugu zangu? Siku zote watu wamekuwa wanaulizana maswali haya. Sasa mimi nitayajibu kwa mujibu wa ulama namna walivyosema, sio kwa maneno yangu. Sasa jitihada za maulama namna walivyosema, mimi nitanukuu maneno yao. Sasa ikiwa ndio au sio, ni wewe utatoa na wewe jitihadi zako kwa kadiri ulivyowezeshwa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mimi sina ujasiri na sina uwezo na sina maarifa ya kuwa crash na kuwakataa mabwana wakubwa hawa, kwa sababu wao ni a'lamu min, wana ilmu zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo inawezekana labda wewe utaki kuja kucrash, labda ukukataa, labda una ilmu kuliko wao, hapo mimi sintaingia tena. Ikhwani, ili suali liliulizwa, hal yajuzu laqa azauji zaujatahu, hivi inafaa kwa mke kupitisha ulimi wake pale kwenye bahari sio na ufukwe kwa mkewe? Na je, inafaa kwa mke pia naye kutafuna vizuri, naeleweka vizuri, kutafuna vizuri ile antena inayonasa mawasiliano ili mambo yaende katika hali iliyokuwa sawa sawa? Inafaa swala hili? Kwanza anasema fanahnu narhabu bitawassul wataawuni ala albirri wattaqwa. Sisi kwanza tumehusiwa na Allah tabaraka wa taala kusaidiana sana katika kusaidiana katika mambo mazuri na katika mambo ya kicha Mungu. Ndugu zangu, kuliendea suala la bahari sio na ufukwe vizuri mpaka mwenza wako akafurahi ni moja katika wema na ni moja katika uchamungu.
طيب.
Yani kama ilivyo uchamungu kwako wewe mwezi wa Ramadhani, kama unaumwa, uchamungu kwako wewe ni kula, sio ujifanye nitafunga wakati naumwa. Tunaelewana vizuri? Yani wewe mume ukiweza kwenda vizuri katika bahari hiyo mpaka mke akaridhika, basi fahamu huu ni wema unayemfanyia mkeo. Na wewe mke ukiweza kwenda vizuri mno mpaka mume akaridhika, fahamu huu ni wema unaofanya kwa mke, kwa mumeo, basi bila shaka na ni ucha Mungu pia. Swali hili iliulizwa. Sasa katika hali ya namna hii, majibu yakaja katika hali ya namna hii. Dhukira fi sual liman Imeeleza katika swali hili kwa mtu ambaye anayeshughulika katika habari hizo. Sasa baada ya kuulizwa swali hili, imeulizwa katika hali ifuatayo. Napata shida kidogo sababu natafuta maneno angalau ya kupunguza punguza kidogo mambo. Anasema waliyalama anna al-asla fil istimtaa, fahamu ya kwamba asili ya kustarehe kwa mke na mume, kullu min azawjain, kwa kila mke na mume, bil akhar al-ibaha, asili ya starehe kwa mke na mume ni kitu kilicho halali, ni kitu kilicho halali. Asili ya ile starehe yenyewe kwa mke na mume, asili yake ni kitu kilicho halali. Hapa nieleweke vizuri, maneno ya kibalagha na ni maneno ya kifundi haya. Lakini katika hali hiyo, wama zada ala dhalika min sabili listimtaa, na yaliyozidi katika hilo, katika njia ya kumfanya mke afurahi zaidi na mume afurahi zaidi, wa takbilihi iya, na kwa kuanza ile suala la kumbusubusu mkeo. Lazima uwe na tabia ya kumbusubusu mkeo, hasa katika bahari ile isiyokuwa na ufukwe. Kuna jitu lingine bana alimbusu mkewe bana katika maisha yake mazima. Lakini katika hali ya namna hiyo kasema fala haraja fihi liadillati talia, si makosa kwa mwanamke kupitisha ulimi, mwanamume kupitisha ulimi wake pale katika bahari isiyo na ufukwe, na mwanamke kupitisha mdomo wake pale katika antena maalum, si makosa liladillati talia, kwa dalili zifuatazo. Nakuja dalili, sio maneno yangu. Sasa katika hali ya namna hiyo, lianna likulli min azawjain, kwa sababu kila mmoja miongoni mwa mke na mume, yajibu an yatamatta bijamii badani al-akhar, ni wajibu astarehe vema kwa kutumia mwili wa mwenzake. Yani inatakiwa wewe mwanamume jiachie unapokuwa na mkeo, na mke naye ajiachie anapokuwa na wewe mume wake. Hakuna yale mambo zima taa, hamna habari hizo. Zima taa ndo nini? Kuna ile zima taa, zima wewe. Hakuna vitu vya namna hiyo. Inatakiwa hivi hivi kama jinsi ambavyo mlivyozaliwa. Hivi hivi kabisa. Naeleweka nikisema hivi hivi eh? Hakuna cha zima wewe zima, mambo hayo hakuna. Semina hii kuanzia watu wa miaka 18 kwenda mbele. Tuseme la ilaha illa Allah. Allah tabaraka wa taala ameeleza katika suratul Baqara, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, kwa hiyo nendeni katika mashamba yenu katika namna mnazotaka, maadamu namna hizo zinakubalika kisheria. Katika hali hiyo, qala Ibnu Abidi Al-Hanafi, twende vizuri hapa, amesema mwanachuoni anaitwa Ibnu Abidin Al-Hanafi kutoka katika madhhab ya Al-Imamu Hanafi. Sikiliza vizuri hapa, anasema nini tena. Nenda katika kitabu kinachoitwa Radd al-Mukhtar au Raddul Mukhtar, kapitie vizuri hapo, utakuta habari hizi kwa upana. Bwana mkubwa huyu anasema hivi: saala Abu Yusufa Aba Hanifa. Abu Yusufa alimuuliza siku moja, alikwenda kumuuliza Abu Hanifa, alimuuliza hivi, ani rajuli yamassu farja mraatihi, alimuuliza nini fatwa ya mwanamume ambaye anaipitisha ulimi wake katika bahari ya mkewe ambaye isiyokuwa na ufukwe, nini hikma yake, yani nini fatwa yake katika hali hiyo? Lakini wahiya tamassu farjahu, lakini si kwa mwanamume tu, akasema na mwanamke naye ambaye anatafuna vizuri ile antena inayonasa mawasiliano. Nini fatwa yake katika kwa watu hao wanaofanya jambo hili? Sikiliza maneno ya Abu Hanifa, nini alichokisema katika Raddul Mukhtar. Nenda kapitie mambo haya katika mustawa na hali yake.
Akasema hivi, lakini anatufanya hivyo kwa sababu gani? Liyataharaka alaiha, ili mke apate hamasa na mume naye apate hamasa. Hal tara fiha au hal tara bidhalika ba'san, kwa tukio hili ewe Abu Hanifa, je, kuna unavyoliona kuna matatizo kwa mtu kufanya jambo hili? Hili ni swali Abu Yusuf alimuuliza Aba Hanifa. Abu Hanifa akasema qala la, akasema hakuna makosa yoyote kwa mwanamume anayezama vyema katika bahari hiyo na mwanamke anayezama vyema katika bahari hiyo, hakuna makosa ya aina yoyote. Tena akaongeza Abu Hanifa akasema wa arju an ya'dhuma al-ajru, natarajia kwa hawa watu wawili ambao wanakwenda katika bahari hiyo ladha itakuwa tamu zaidi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Al-akhi Sheikh Yahya, unamuelewa vizuri Abu Hanifa hapo? Anasema ladha itakuwa maradufu zaidi katika hali ya namna hiyo. Haya ni maneno ya mwanachuoni Abu Hanifa, mimi nanukuu kutoka kwake. Lakini sio Abu Hanifa peke yake. Waqala Alqadhi Ibn al-Arabi al-Maliki, akasema mwanachuoni Alqadhi Ibn al-Arabi al-Maliki, yeye anatoka sasa katika madhhabi ya al-Imamu Maliki huku kwetu kwa Abu Hanifa, tunakuja kwa Imam Maliki sasa huku. Na anasema nini? Yeye anasema qad ikhtalafa an-nasu fi jawazi nadhri ar-rajuli ila farji zawjatihi. Yeye akasema baadhi ya ulama hapa wamehtilafiana tendo tu la mwanamume kwenda kutazama mahala pale husika pa bahari ambayo isiokuwa na ufukwe, ala kaulaini, katika kauli mbili. Wamehtilafiana katika kauli mbili. Kauli ya kwanza akasema yajuzu liannahu idha jaza lahu taladhudh fannadharu aula. Wa kwanza wakasema inafaa, kwa sababu kama inafaa watu kutafuta ladha na hamasa katika njia halali ambazo hazina mashaka, basi kutazama ni bora zaidi. Kutazama kitu bora zaidi katika hali kama hiyo. Waqala asbaq min ulamaina, wakasema waliozama katika wanavyuoni wetu, yajuzu lahu an yalhasahu bilisanihi, inajuzu kuramba kabisa, unapitisha ulimi kwa utaratibu mzuri kabisa. Ulama, si maneno yangu eh. Tusemeni la ilaha illa Allah, tusemeni tena la ilaha illa Allah. Baadhi ulama, baadhi ya wanavyuoni wamesema katika hali ya namna hiyo. Semina hii tulisema ni ya watu wenye umri kuanzia miaka 18 kwenda juu, kwa sababu haya tunayafikisha ni mambo yanayotuhusu sote, na bila shaka kuna athari wala mashaka kwetu, bali kuna faida kubwa inayopatikana biidhnillahi alkarim. Hawa ni wanavyuoni katika madhhab ya al-Imamu Malik. Waqala fi Mawahib al-Jalil, nenda kasome katika kitabu kinachoitwa Mawahib Jalil ambayo ni Sharh al-Mukhtasar Khalil. Qil li Asbagh inna qauman yadhkuruna karahiyata, akasema kuna baadhi ya watu wanasema ili swala ni karaha tu, ni karaha tu, yani mi binafsi sipendi. Maana karaha maana yake yeye binafsi hapendi. La bil ilmi, akasema halikukatazwa kiilmu, wala ba'sa bihi, na wala halina ubaya, walaisa bimakruhin, akasema kwa yule ambaye si karaha kwake basi haliwi ni jambo la karaha. Baadhi ya ulama wakasema hivyo. Waqad ruwiya an Malik annahu qala la ba'sa an yanzura ila farji hali aljimaa. Imam Malik akasema si vibaya kutazamana jicho kwa jicho wakati ule mpo katika bahari ambayo isiokuwa na ufukwe. Wazada fi riwaya wayalhasahu bilisani, na Imam Malik naye akazidisha katika riwaya na urambe kwa ulimi wako. Waqala al-Fanani ash-Shafi'i, tunakwenda kwa Imamu Shafi'i na ambapo ndipo namalizia sasa. Imamu Shafi'i na akasema yajuzu lizauji kulla muda tamattu'i minha ma siwa hilqata duburiha walau bimasi badhriha. Akasema Imamu Shafi'i ya kwamba inajuzu kwa mwanamume na mwanamke kustarehe katika mwili wote, Isipokuwa katika sehemu maalum zilizoharamishwa na Allah tabaraka wa taala. Walau bimasi badhriha, ijapo kama huyu mwanamume anaweza kuramba katika sehemu fulani, basi afanye katika hali hiyo. Naeleweka vizuri eh? Lakini sehemu alizoziharamisha Allah tabaraka wa taala hizo ni haramu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamesemwa na baadhi ya ulama, zipo akwali nyingi sana katika suala hili. Kwa hali hiyo, kwa kuwatazama wanavyuoni hawa, mimi binafsi sina ulimi wala sina maarifa kuwazidi wanavyuoni hawa. Kwa hali hiyo, kwa kuwa wao ni alam minni, wanajua kuliko mimi katika suala hili, na wao ndo walioyasema haya. Fa ana aqul innahu jaiz, nami nasema inafaa. Inshallah namalizia hapa. Baada ya jambo tutakuwa na dua nzito kabisa kwa wenye shida na mashaka ya aina mbalimbali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.